Eneo kuu ambapo wageni waheshimiwa wanapiga hatua na kuingia kwa maana lango kuu. Naweza kuona pia ni lango la timu kuingilia na hata magari haya ya aina ya ambulance kutoa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa hakika pia ni ya kutosha katika kuwekeza magari ama kuegeza magari kunradhi, na usalama umewekwa kiasi cha haja kwa ajili ya kudhibiti kila hali. Kwa hiyo ndio haya yote manake usalama wa mchezaji pamoja na shabiki na hata wahusika wote katika mchezo wa mpira wa miguu lazima kuzingatiwa. Ambulance hiyo. Mchezo ambao hauonekani kuwa ni wa kitoto, ni mchezo ambao kwa hakika ni wa kimataifa. Al Ahly mojawapo ya timu ambazo kwa hakika zina rekodi safi na zimefanya vizuri mno katika mpira wa Afrika, mabingwa kwa zaidi ya mara 10, na sasa wanashuka katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo kupambana dhidi ya Gor Mahia ambao ni mabingwa wa zamani wa taji la shirikisho mwaka 1987, kipindi hiko ikiwa ni Mandela Cup. Kumbuka zama zake Peter Dawo, walikuwepo kina Peter Otieno Basanga, Austin Makamu Oduor kipindi hiko, langoni alikuwepo Ochieng Kamoga, na sasa inabidi wajitafute upya. Ingie ndani.
Na siku ya leo wasichana hawa wawili, kaka Sungura na Birocho, wote wanacheza katika nafasi ya kamishna vile vile
The quality of our stadiums, do we?
The quality of our stadiums, we are not yet there, but they can improve.
Yes.
They can be improved on. Yeah.
Now, something's going on at Kasarani in terms of renovation and also the construction or erection of a new stadium, the Talanta Hela Stadium. What does that tell you in terms of Kenya trying as much as possible to be a sporting hub in East Africa?
Well, to me, this thing should have started way back, long time. But all the same, I hope the government is trying as hard to make sure that the stadium will be completed in time. So maybe the government should put more emphasis on these infrastructures and also the county government as well.
Nyayo Stadium is an historical ground for Leopards, Harambee Stars. Should we expect those international games in terms of AFCON being played here?
Yes, we do. I do expect that we shall be having more games here. First and foremost, this is a central place, very 5 minutes drive from the CBD. So it's more convenient for many people. Yeah.
Nimetulia kiasi cha haja hapa katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo, na tutakuwa tunashuhudia mambo kadha wa kadha kuhusiana na kuboreshwa kwa baadhi ya viwanja ambavyo vitatumika katika Mashindano yale ya AFCON kuelekea mwaka 2027. Na mambo ya msingi ni kuhusiana na uwanja jinsi ulivyo, kwa maana playing surface. Mbali na playing surface lazima tuwe na canopy ya, yale nadhani ni canopy, kwa maana vitu kama mabati juu ama miavuli zinazowekwa kwa ajili ya kuwezesha mashabiki wasije wakawa exposed kwa jua ama mvua. Nazungumzia kama hivi, lazima ipigwe all round. Na mbali na hivi pia vile vile tuwe na viti sampuli hii. Unaweza kuona viti hivi viko bie kabisa, ni viti vya plastiki vimetoka kule Uchina, mojawapo ya viti ambavyo kwa hakika vipo sawa kabisa. Unaweza kuona uwanja mzima kabisa jinsi ulivyo zimewekezwa kabisa kwa ajili ya kurahisishia mashabiki wanaofika viwanjani kupata burudani wakiwa wamestarehe kama nilivyo hapa hivi. Unaweza kuona viti, unaona? Kwa hiyo ni rangi bendera ya taifa, rangi bendera ya taifa, kwa maana kuna black, kuna white, kuna red kwa maana nyekundu na green, ndio rangi siku zote za timu ama taifa la Kenya, kwa maana bendera ya nchi ama taifa la Kenya. Na kwa ufupi tu ni kwamba bado sijaingia kwenye dressing rooms, nitakwenda kuangalia iko vipi. Uwanja unahitaji taa, kwa maana nguvu za umeme hizi unaweza kuona kule juu, zile minara zile, unaona inahitaji nguvu za umeme angalau kumwaya mwanga katika uwanja huu na kufanya kuwa mchana bandia, hususan ngoma inapopigwa usiku. Mbali na taa tuna viti, mbali na viti playing surface, dimba pale lazima iwe sawa, nyasi iwe ni ya kisawasawa, na mbali na dimba yenyewe pia vile vile tuwe na perimeter wall, ua huo umezunguka uwanja wenyewe. Na mbali na ua pia vile vile tunaangalia hizo speakers hapo juu kwa maana communication, na kisha pale juu tuwe na commentary booth, mahali ambapo dungu la watangazaji na mahali ambapo kamera zinawekwa kwa ajili ya production. Kwa hiyo ni sehemu pana zaidi. Tutakuwa nazidi kutafuta namna ya kutekeleza majukumu yetu ipasavyo kwa ajili ya kuelewa yote ambayo yanajiri kuhusiana na kurekebishwa kwa mambo kadha wa kadha katika kurekebisha ukarabati viwanja hivi ambavyo ni tunu kwa taifa letu la Kenya. Kwa hiyo niite Bonga Boli Michael Were Muhusia, na kwa hakika raha iliyoje kuwa hapa Nyayo, nikiweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na uwanja huu ambao ni kongwe, umetumika sana na AFC Leopards, umetumika sana na timu ya taifa Harambee Stars, Gor Mahia, Tusker na kadhalika, na hata wanariadha, mbio za masafa marefu na kadhalika, mambo ambayo kwa hakika tunazingatia pakubwa. Unaweza kuona mambo ni kadha wa kadha, mambo na fire in case of anything. Inabidi sasa shughuli zote zitekelezwe kikamilifu. Safety first, na imezingatiwa pakubwa katika uwanja wa Nyayo, lakini naamini mambo mengi zaidi yatafanyika kuelekea kukarabatiwa kwa viwanja hivi ambavyo vinatarajiwa kutumika pakubwa come 2027. Mojawapo wa viwanja ambavyo vitatumika katika michuano ya AFCON2027 ni uwanja wa Nyayo, uwanja wa Kasarani na uwanja ule wa Talanta Hela. Kwa hiyo nipo kuzurura kiasi cha haja katika Maeneo haya unaweza kuona kuna washroom, utakuwa unapata ziara kiasi cha haja kuweza kuona inakuwaje. Kuna ladies, kuna gents, kuna disabled. Unaweza kuona imezingatia mambo yote tu. Kwa hiyo kule nje inakuwa ni VIP, uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi, na ni baadhi tu cha nikuoneshe kule chini ama nje jinsi ilivyo. It's very very nice. Unaweza kuona parking lot, magari hayo. Imekuwa ni siku ya riadha kiasi cha haja hapa Nyayo. Kwa hiyo ikiwa ni VIP, maeneo yote haya yatakuwa yanarekebishwa ama yanafanyiwa kazi na sockets zipo. Kwa hiyo kuelekea 2027, I want to believe that tutakuwa tumeifanyia ukarabati wa kutosha katika kuboresha maeneo kadha wa kadha. Because apart from uwanja wenyewe, playing ground, kuna maeneo mengine hapa ni VIP, wakubwa wanapoingia wanaingilia hapa, iwe ni rais, iwe ni dignitaries, wote wanatokea hapo. Kwa hiyo naona wanaweza amua kutumia vidato kwa maana staircase, Vidato, staircase, unaweza kuona bla bla mpaka kule chini kote. Kwa hiyo saizi ni naweza kuona uwanja the other side. Nyayo National Stadium ni pana sana, kuna vyumba kadha wa kadha unaweza kuona. Ni aje mzee? Naona unafanya cleaning. Hii sehemu ni kubwa sana mzee. Sasa hapa ni VIP. Hii ni section 2, second floor ama first floor.
Second floor.
Unaitwa nani bana?
Douglas.
Wewe ndio unafanya usafi hapa.
Tunafanya usafi hapa.
Umekuwa hapa kwa muda gani haswa Douglas?
Tumekuwa hapa kwa miezi 7.
Miezi 7.
Yeah.
Huu uwanja utatumika katika siku zijazo kwa maana 2027 AFCON.
Yeah.
Unaionaje kwa sasa kwa hali yake?
Kwa hali tunaona iko sawa, maana hivi karibuni tunatarajia iweze kutengenezwa ndio ikue kwa ile kiwango ambacho kinastahili, ndio hiyo mchezo iweze kuandaliwa.
Oha. Aha. Muhimu sana unaona Douglas mwenyewe anasema itatengenezwa, itafanyiwa ukarabati. Kwa hiyo tusubiri kuona itakuwaje basi.
Tunasubiri.
Asante sana. Unahepa dada? Usiepe. Kule wanakula. Ni aje? Asante, nashukuru. Mnashiba? Amen, niko sawa. Naona mnajibonda balaa. We. Mbona ogopa kamera lakini? Na unavyovutia. Unaitwa nani?
Joy.
Joy. Na hata unaona una joy kusema la kweli. Umeshiba, naona mnajibonda hatari.
Tunajibona.
Robi, wewe ndio umepika?
Yes.
Ama wewe ni wa kula?
Mi ni wa kuserve na kukula.
Oh, kwa sababu nakula. Ni shirika gani ama ni hoteli gani haswa?
Rio, Rio,
Inaitwa Rio.
Rio.
Rio Hotel.
Aha, Rio Hotel.
Rio Hotel Nairobi West pale.
Yes.
Nairobi West.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Rispa.
Rispa. Rispa.
Yes.
Sasa ni kwa vile nimeshiba, vinginevyo ama nishibe tu.
Unaweza shiba, karibu.
Asante. Naona kuku, najua mlio na kuku. Tusari kuruka kidimbwi cha maji. Mnatoa bidhaa sasa eh?
Eh.
Mnazunguka nini mzima, stadi mzima?
Tunazunguka tukitoa eh.
Muhimu sana.
Yeah.
Lakini leo imeisha mapema wa trials.
Eh.
Safi.
Haya.
Imekuwa ni shughuli za riadha. Kwa hiyo na hizo ni nini zinaitwaje? Crabs.
Cab.
Crabs. Oh. Oh, so zinawekwa pembeni huko kabisa. Maana zitoa kiasi cha haja. Sasa kazi zao ni nini haswa? Kazi hizi vitu ni nini?
Wenye imefika hapa. Mwenye
Oh, they should not, oh, wasitoke nje.
disqualified.
Oh. Oh.
For you not to be disqualified, you must stay within the... Okay. It's great. Si unibebe mtu yangu. Eh? Naweza kaa hapo?
Kalia tu hapo.
Cha sasa wanani? Ah, hii inaitwa drone. Naona sasa production bana. Production ya aina yake hapa.
8.4.
Bana, niko na jamaa wangu hapa anafanya kazi ya maana sana. Hii raha iliyoje bana. Inakuwaje kazi vipi?
Sambamba.
Shughuli imekuwaje hapa riadha bana mtu yangu?
Shughuli imekuwa tu sambamba. Ni kazi tu.
Ah, hiyo ni poa. So mnabeba zile bidhaa, sio? Bwana, mnaweza ona bana navyo. Niko kwenye drone hapa hivi. Ama inaitwaje?
Hii ni trolley.
Oh, trolley. Haya, Naweza kuona riadha bana, Nyayo National Stadium. Katika hali iliyo salama kabisa. Jamaa ananibeba hapa taratibu. Ai, ni kali sana mzee. Kazi umeifanya kwa muda gani?
Karibu mwaka mmoja.
1 year. So huwa mnakuja wakati wa mashindano ama kuna wakati ambapo shughuli ni tofauti kidogo? Ni riadha peke yake ama?
Sisi ni watu wa grounds, tuna maintain.
Oh, you maintain the ground. So you're in charge of Nyayo National Stadium?
Wafanyakazi tu wa kawaida.
Oh, wafanyakazi wa kawaida. Ah, that's good bana. Mimi nasikia fiti. Umepambana at least kunibeba kwenye Ai! Sawa sawa bwana. Nashukuru sana bwana. Ah, sasa nishuke. Ah, okay. Sasa endelea. Oh, unataka kuchukua hizi eh? Bana, naweza kuona jamaa anafanya kazi kuliko kazi kamili. So hizi ndio viunzi.
Hizi ndio hurdles.
Hurdles. Tumeona wakina Kipketer, wakina nani? Ule mwingine alikuwa anaitwaje? Wale walikuwa wakirukaruka hizi vitu kwa sana. Conseslus Kipruto, Ezekiel Kemboi. Ilikuwa ni hizi kwa sana mwana. Naweza kuona so vifaa hivi vinatolewa kwenda kuwekwa nje. And remember that Nyayo National Stadium ni mojawapo wa mataifa ama uwanja ambao vitatumika katika kuandaa michuano ya AFCON2027. Nyayo National Stadium, pia vile vile Kasarani na Talanta Hela ambayo inajengwa. Labda pengine tutakuwa tunapata faida kubwa kutokana na ubora wa uwanja wa Bukhungu Stadium kule Kakamega sawia na Nakuru, Afraha mjini Nakuru. Kwa hiyo raha iliyoje kwa kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya, hususan katika kutengeneza viwanja. We must have the best fields or stadiums to enable us kwa kiasi kikubwa to host a number of international events. So we're gonna see what will happen in terms of the investment by the government, trying as much as possible to build a new stadium plus a better maintenance of these noble facilities in this country. So 2027 pamoja AFCON itakuwa ni Kenya, Uganda na Tanzania. So Tanzania and Uganda, they are also doing the best to ensure that we have the best facilities in terms of stadiums, so that when it comes the year 2027, things will be okay. So hapa ni field and track. You know, Kenya inajulikana katika masala ya riadha na kadhalika. Kwa hiyo ni Bonga Boli, Bonga Boli, subscribe. Remember to subscribe Bonga Boli TV. I'm here at the Nyayo National Stadium doing my stuff. Then nikimaliza niondoke. Anataka kufanya interview na jamaa fulani kwa maana ya kuweza kujua mtazamo wake kuhusu. Sasa hii Percy Tau anafunga hapa mzee. Percy Tau. Percy Tau anafunga la tatu. Anayeyusha chuma mzee.
Ya Gor